Hata kama polisi mtaandika ujumbe kwamba sijui ni nani, niwaambieni kitu. Tunafanya kwa sababu mmeua ndugu zetu. Maagizo aliyotoa Muliro, watu wa Dar es Salaam, maagizo aliyotoa Muliro si Oktoba 29 ni kwa sababu alianza kuua watu wawili. Akapiga simu akasema mnafanya nini na wakati mimi nimeshadondosha watu wawili tayari. Kwa hiyo that means ilikuwa ni planned mission. Ilikuwa ni planned mission ya kuwaua Watanzania. Mnatuua Watanzania, mnatuua kwenye nchi yetu wenyewe. Mahali ambapo vitovu vyetu vimezikwa mnatuua. Kwa kosa gani? Kwa kosa la kudai haki, kwa kosa la kupaza sauti kinani? Kikatiba. Kwa hiyo Bandamka alikuwa anajisifia, anatamba. Kwa hiyo Muliro unatamba. Eti mnafanya nini? Mimi tayari nimeshaangusha watu wawili. Ndio hapo watu wanatoka wanaanza kupambana, wanaanza kutoka huku na huku. Na tarehe 2 tunajua mnaanza kufundisha nani polisi wapya. Tarehe 2 mnaingia sijui kambini huko mnafundisha polisi wapya. Kwa sababu hata polisi ambao mko nao wengi hawajui kutumia silaha. Na hata mabomu ya machozi ambayo mlipewa wengi walikuwa hawajui kuyatumia. Tunajua hizo taarifa, tuna habari. Tuna habari hizo. Watanzania kama tutakaza vizuri, hao polisi hawatuwezi kitu chochote. Hawa wachumba tu, mimi nakwambieni. Hawa wachumba tu hawajui hata kutumia silaha. Hawajui. Na si ajabu wengi wao wanabebaga silaha hazina kitu ndani. Sababu hayajui, yatajua. Tunakuja. Muliro, hiyo sauti ambayo uliitoa ndio sauti ambayo inatuumiza zaidi. Hiyo sauti ambayo uliitoa kwa ajili ya Watanzania ukasema Watanzania wadondoshwe, ndio sauti ambayo inatuumiza. Na inawezekana 100% kama wewe usingeanza kuua, watu wasingeua. Wewe ulipiga simu na ndio maana taarifa zikatembea kote mikoa yote. Kwa sababu wewe ulitambaza taarifa na polisi wengine wakaanza kuzungumza, oya sisi huku tunakiamsha, sisi huku tunakiamsha, sisi huku tunakiamsha. Mliua ndugu zetu. Hatutanyamaza kimya. Habari yako?
Safi NuruVazi, nakuaje?
Poa sana. Uko poa?
Niko poa.
Kama uko dukani hivi.
Naishi hapa South.
Uko wapi? South Africa? Karibu sana ndugu yangu.
Yani hapa South kuna maeneo ambayo tunaitaga Cape Town.
Cape Town, aha.
Yani kuna wajamaa walikuwa wametokea huko nanili Tanzania, walikuwa wameshikiliwa hapa, walikuwa na mabunduki nini na nini, wanajitambulisha eti wanatoka nanili, wanajishughulisha na mambo ya wahamiaji. Maanake hapo hao wameshashikiliwa, wako kituoni. Mbona taarifa za huko South hazifuatiliwi?
Yaani wao walikuja kwa ajili ya kufanya uhalifu au ni vipi?
Uhalifu wa watu ambao wanapaza sauti, si huku kuna nanili kuna
Ah, wamekuja kuwadhuru wa nani hawa nani wanaharakati.
sisi sasa mi Mrundi kwanza, mi Mrundi, lakini gisi navyoipenda Tanzania da, siwezi nikafanya kosa eti nifanye nini.
I say shukrani sana.
Alafu kuna majamaa hii majuzi juzi tu tulichoma watu watatu wenyewe wako na nili upande wa CCM huko,
We
tuliwachoma huko Cape Town, alafu sisi tunajifanya kama tunatumika kwenye maduka ya watu kitu kama hicho, lakini tukikunaza tu tukisikia eti unatoka kwa nanili una mpango na Samia nini na nini, wala hapo na kwenda hakuna kulala.
safi. Mwatoboe macho kabisa ndugu yangu.
So kutoboa, tunachoma moto alafu tunapotea. Alafu sauzi hapo ukichoma mtu ukimchoma tu imeisha, hakuna mtu wa kukufuatilia.
Say. Hivi Tanzania na nyinyi kwa nini msifanye hivyo sasa?
Ewana. Saa hiyo na niliruhusa wa kwenda Tanzania, ndo maanake mabasi hivyo eti na tunasikia huko kwenye mpaka wanasakasaka tu watu wengi.
Bwana Mungu awatunze sana. Tunashukuruni sana.
Asante sana brother, asante sana wana. Hii vita hii gize, mi kwanza mi naweza nikasema mi sina mchango wowote, lakini Najifili tu kupenda tu Tanzania, najifili sana kuipenda tu, unaona kitu kama hicho.
Tunashukuru sana bwana. Tunashukuru mno, tuombee na tupazie sauti.
Ewa, na mimi nimebahatika, siku nyingi nilikuwa na request na request, unaingia live na request na request, sifanikii kuongea na wewe, lakini leo asante sana. Ewa, anaendelea kupaza sauti, endelea kupaza sauti juu. Huko Tanzania kuna watu wengine hawezi wakaongea juu, wanahofia.
Yeah.
Sasa mi Mrundi, sio nchi yangu, lakini napaza sauti hata hapa kwenye hii nanilii hapa South tuna vijana, yani kundi letu ni kama vijana 18 wako masehemu sehemu tofauti, yani tukikunasa tu tukisikia unajishughulisha na Samia, ewa hapa tutalala mpaka asubuhi, tutahakikisha tumekukamata.
Safi. Safi.
Ndo gisi ilivyo kweli.
Bwana, nashukuru sana kwa kuja leo.
Ewa, asante sana, asante sana baba,
Pamoja sana.
nashukuru sana.
Poa poa.
Ewa.
Alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea wakati ana nani? Yaani CCM mnachukiwa mpaka. Mnachukiwa mpaka. Yaani mnachukiwa kweli.
TFF ni habari ya mji.
Bro, umelala?
Aya, nimepumzika tu kaka. Mimi nasikiliza tu TFF, yaani nafuraha sana kwanza.
Tupe taarifa kwanza ya nani? Kuna nani? Mpango wa nani wa Muliro. Nani nafikiri sikukwambia kuna usalama mmoja ambaye alituambia kwamba mtu ambaye alizindua watu kufa Tanzania alikuwa ni Muliro. Huyu Muliro inatakiwa atembelewe kwa haraka sana.
Lazima, lazima, lazima.
Ngoja tumsikilize kaka hapa. Kaka, mambo vipi?
Mambo vipi Nurubani?
Poa sana kaka. Karibu.
Hongera sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Mimi ni mbongo, naogopa nifunguke kweli au na mimi nitapotea.
Sasa tukiogopa ndugu yangu tutaogopa wangapi sasa?
Funguka, vita ni vita mura. Funguka mura.
Tutaogopa wangapi kaka?
Mura.
Mimi ndugu yangu nina mazito sana hapa. Yaani nina mazito kiasi kwamba mpaka leo sijui binti yangu yuko wapi tangu tarehe 29.
Eh bwana wewe. Mbona ameshuka huyu jamaa?
Amesikia kulia. Yaani nauma, unajua?
Ese.
Yaani nauma sana. Sasa kaka Nuru, sio kama hizi taarifa umezipokea. Haya wateka
Asempa panda tena ndugu yangu. Panda tena ese, hii inaumiza sana. Jamaa alikuwa anataka kuanza kulia.
inaumiza sana mtoto wako akipekee, alafu mapumbavu yanasema tuwasamee. Au polisi tutadili nao tu. Yaani hata watutishe, waende kwenye vyombo vya habari, waende kwenye vyombo vya habari, si waende wapi, hatuogopi. Tuache kuogopa mra. Yaani watu waite vyombo vya habari, si BBC, si waharibifu wa nchi, na wao ndio wanaharibu nchi. Wasituchanganye mra. Waje kututisha, tutishi mra. Haina hasira mra kaka Rufus, ama jinga anakuja Kenya kuwateka watu, yamedakwa yenyewe. Yamedakwa, sasa yapelekwe moto, yafirwe, matatu yamedakwa, matatu.
Nimepata hizo habari.
Yametekwa matatu. Wamekuja kuwakamata watu. Na ilikuwa imeshajipanga kwa sababu ile msemaji wa polisi alisema hivi, tunawakamata nyewe msijali. Kwa hivyo walikuwa wameshawatuma watu kuja Kenya ili kuja kuwadaka watu. Sasa wajui kwamba na huku Kenya sio kama wanavyofikiria. Sasa yamechanganya.
Walidhani Kenya walidhani watu wa Kenya ni mboga mboga kama wao.
Walidhani kwamba watakuja kwa mimi mwenyewe hapa Kunuva zimejipanga. Yaani nimeandaa wa jamaa. Yaani hapo kichanganya. Yaani simu tu hivi. Simu tu hivi majamaa mengi hivi. Yaani wa Kenya sio watu wa Kenya bwana. Yaani wa jamaa ni wajinga sana mwa. Sasa kaka Nuruvas, mimi mpango wangu ni hivyo mura. Kwa sababu tufanye mambo. Yaani wa jamaa tuzidi kwa. Yaani tumesema tukimkuta mke wa polisi ni hivyo. Tukimkuta mke wa, tukukute mke wa polisi. Tukukute mke wa polisi mura. Tukukute mke wa polisi. Yaani hama mapema. Toka kwenye ndoa mapema. Achika mapema. Achika mapema. Mwambie mume wako I'm not ready to die. Mwambie toka. Nenda. Kwa sababu tumechoka kuonewa. Yaani watutangaza kwenye vyombo vya habari. Unajua tumeposti mpaka DW. DW.
Tumepostiwa huko kifo mura, hatuogopi kufa. Nimezaliwa mara moja, nitakufa mara moja.
Jose ni aje bro? Good to see you brother. Jose ni aje my brother? Mwanangu mimi naheshimu sana, naheshimu kazi zako unazofanya. Iko siku nitakutambulisha hapa watu wajue wewe ni nani.
Kaka Nurvaz,
Ngoja tukishakomboa nchi nitakutambulisha. Watu watashangaa sana najua.
Kaka Nurvaz,
Naam.
kuna taarifa hapa chini kwenye comment kwamba leo roundabout za Dar yamejaa magari ya polisi. Kwani kuna nini? Au ndo hayo mambo ya TFF? Mishoto shaanza kufanya madoria doria.
Yaani hawa lazima mimba changa zicheze. Kama mimi polisi niwaambie ukweli, kama msiwapange wanawake wajawazito, hata kama ni mimba ni changa, hizo mimba zitawatoka wakiwa kwenye nani? Kwenye kazi. Shauri zenu. Brother Jose, Mungu akubariki sana I say. Mimi appreciate. Yaani wewe ni mtu wa maana sana. Yaani tungepata watu ambao wanafanya kazi serikalini kama wewe afu ambao waogopi wanapambana. Wewe ni mtu wa maana sana. Na nakuombea kila siku. Inshallah. Tukomboa nchi brother.
Bora asiwe polisi. Bora asiwe polisi. Bora tu asiwe polisi.
Trump, ngoja Trump, unasikia? Unasikia?
Eh.
Taarifa nyingi ambazo tunazipata ni zinatoka kwa watu ambao hawamtaki Samia. Unasikia? Ni bahati mbaya sana wako kwenye mfumo mbaya. Kwa sababu sasa hivi hakuna polisi ambaye anaaminika na Mtanzania yoyote. Lakini I'm telling you, kuna polisi ambao wako wanamuogopa Mungu sana, wanamheshimu Mungu sana.
Kabisa.
Wengi sana, wengi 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 sana. Na hata kuna wengine ambao wameundiwa mpaka uchunguzi sasa hivi kwa ajili wanafuatiliwa. Kwa hiyo mkiwa nyie wengi polisi ambao mnapenda haki, mimi nawaambieni tunashinda haraka sana. Tunashinda mbio, tunashinda kwa haraka sana.
Yeah.
Yaani TFF hawatakuwa na kazi kubwa. Nisikilizeni.
Yeah, kabisa.
Wakati polisi mnajibu mnasema TFF, yani leo hii kweli polisi ndo mnakataa, yani nyinyi ndo mnapinga wahalifu, mnasema sio wahalifu. Yaani sisi yani polisi nyinyi sasa hivi ndo ambao mnawatetea TFF kwamba hawajafanya kitu chochote hao. Ha. Yawa. TFF pelekeni moto. Pelekeni moto than never before. Yaani kama kuna moto ambao unatakiwa kuongezwa, pelekeni moto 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 kweli. Pelekeni moto moto kweli. Intercessor panda juu. Ya chuma kipande hichi hapa. Kina hasira waga hichi. Msikizeni mwanamke mwenzenu huyo. Intercessor.
Naam.
Twende mama, mwaga nondo.
Habari za jioni jamani.
Sio nzuri kwa kweli.
Kwa kweli sio nzuri, lakini tunamshukuru Mungu kwa hata kwa hapa tulipofika. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kumencourage kaka Trump. Nimekuwa follow wake kwa muda kiasi, lakini jana juzi nikaona zile message, kuna namba ilipostiwa.
Ongeza sauti kidogo, fungulia volume kidogo.
Okay. Nilikuwa nimepita mtandaoni juzi nikaona kuna namba imepostiwa kama inahitaji kwamba iongezewe kiasi ili mambo yaende. Alafu jana nikaona tena ameposti kwamba kuna mwanaharakati katoa namba kwa polisi. Ninachotaka kumwambia kaka Trump, tupo, yani wanaharakati mupo katika kipindi ambacho ni kama unakula supu basi unakaribia kuifikia ile nyama, yani unakaribia unamaliza ile supu unataka kupata ile nyama. Kwa hiyo lazima upate pingamizi kutoka pande nyingi sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana, unaweza ukavurugwa na mtu akakuvurugia, yani akakuharibia, hata usimwamini mtu mwingine, yani kaka Nuruvazi anaweza akawa ni rafiki yako, lakini akatokea labda niseme Muna Love akakuvurugia kwa Nuruvazi ili wewe usiwe na connection na Nuruvazi ukaendeleza mambo yako, yani ile mambo yenu yasiendelea TFF.
So umeamua kusimama kama TFF, unajua unaweza ukakutana na changamoto nyingi, ukakutana na vikwazo vingi, ukakutana na vipingamizi vingi, lakini vita bado ni kali. Utagombanishwa na watu wa kila aina. Hata kama mwanaharakati amepeana namba na polisi na 100% zote, sawa, focus kwa kile ambacho unataka kukifanya, hata kama amepeana namba. Kina Nuruvazi namba zao zipo nadhani hadi Ikulu. Wakina Recho Dango nadhani namba zao zipo hadi Ikulu. Wewe kupeana na polisi kitu gani? Polisi ni mwajiriwa tu. Unaelewa, anaweza kavuliwa vazi akawa raia kama wewe. Umeona? Kwa hiyo focus kwenye mambo ambayo unataka kufanya, acha kupigishana kelele na wao, mwanaharakati kapeana namba polisi na nini. Fanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Lakini kingine, kuna hii taharuki ya kwamba gari za polisi zinazunguka roundabout. Tukumbuke kwamba juzi jana kuna kauli zimetoka kwa familia ya watoto wa Polepole, mzee Polepole. Kuna kaka na kaka wametoa taarifa. Zile taarifa usifikiri polisi hawajazisikia, wanafuatilia sana mitandao na wanafuatilia sana wanaharakati. Kwa hiyo inakuwa kama ile mara ya kwanza alivyotoaga yule kakake Polepole mwingine yule kapteni, walianza kupitisha ndege juu. Walipitisha ndege juu karibia almost wiki nzima, wakatulia. Umeona? Wao walijua atakuja kwa wakati ule. Lakini juzi ametoa jana na juzi ametoa kauli yake nyingine, leo ameanza kusanda, wanazunguka na magari yao. Waache wazunguke. Tena wakati wao wanazunguka roundabout, sisi tuna TFF ndio tunaingia kwenye nyumba tunaenda kuwapiga wake zao, tunaenda kufanya vyote vile kwa wake zao, wakati wao wako kuzungushwa barabarani. Kama yule yuko kulinda, analinda wananchi, huko mke wake kauawa, yeye anasema analinda wananchi. Ina maana alikuja kuua wananchi, wenzao wakamwahi wakapiga mke wake. So ni kwamba tu focus, yani usipoteze kile ambacho umekianzisha kwa sababu ya mtu fulani. Ujue yeye amekuja kwenye harakati, amekuja kufanya nini. So ni hivyo kaka Tram, na nimetoa tu ni kama encourage, so yani focus kwa kile ambacho umeamua kukifanya. Ni hayo tu, asante kaka Nuru.
Karibu sana, shukrani sana my sister. Okay guys wa Instagram, nafikiri tutarudisha mic kwa watu wa TikTok. Jamani, TikTok yangu jina langu naitwa Tetelano. Andika Tetelano ndo kwa sababu nikiandika jina langu Nuruvazi kama huko Instagram, nikiandika jina langu marobot akidetect na baniwa account. Kwa hiyo ukiandika Tetelano 2, Tetelano 2, hiyo ni account yangu mpya ambayo ina followers wachache. Na followers 322. Kwa hiyo sijaandika Nuruvazi kwa sababu ya wakidetect picha yangu, wakidetect post yote ambayo nimepost kwa jina langu Nuruvazi, account inakuwa banned. Kwa hiyo ndo kitu ambacho napitia sasa hivi.
Mimi mwenyewe nimeenda na jina la kike Jennifer, wameiban tayari, wameipiga block. Jina la kike Jennifer.
Andika jina Tetelano 2. Hii ndo account yangu ya TikTok. Kama unataka kunifollow, kunifollow hapo. Ni follow hapo. Kwa sababu nimefungua account zilizopungua karibia 10 na zote zimekuwa banned. Wakishaona ni Nuruvazi tu wanachanganyikiwa, account inabaniwa.
Hao watu wanakuwa.
Kwa hiyo ndo msiba ambao tunapitia huo. But Mungu ni mwaminifu, bado tunaendelea kupambana. Endeleeni ku support TFF. TFF sio kwa ajili ya kuwadhuru wananchi. Tanganyika Freedom Fighters sio kwa ajili ya sisi, sio against na citizen.
Yeah.
Sisi ni wananchi ambao tumeungana kwa ajili ya kukomboa nchi yetu, na hatuko kwa ajili ya kumhamu mwananchi yeyote. Yaani haiwezekani. Sikizeni, ile nguvu kubwa ambayo mnatumia kwa ajili ya kupiga vibaka. Kuna kibaka moja nimeona leo anakimbizwa kweli, bahati mbaya kwa mwizi. Kuna likibaka likubwa liko lisamia kule juu. Hiyo nguvu mtumieni kule. Tena inawezekana hata kibaka.